Stima iwe ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Ama mnasemaje jameni? Si namna hiyo? Na ndio sababu hiyo leo nimefika hapa kuwaeleza watu wa Taita Taveta County, katika mpango ya serikali ya Kenya tumewapatia bilioni 1 na laki 1, 1.1 billion ya stima ya watu wa Taita Taveta County. Na ndio leo mimi nimekuja kuanzisha hiyo kazi hapa Ziwani. Tumewapatia milioni 18 watu 250, tunawaunganishia stima hapo Ziwani. Sehemu hii ingine yote ya Taita Taveta tumekubaliana na mjumbe wenu Bwana Bwire ya kwamba hapa tutaunganisha, tuko na 15 contractors ambayo nimewaanzishia kazi leo. Hawa contractors 15 ndani ya miezi 3 tunataka waunganishie watu 1,400 Taveta hapa katika mambo ya stima. Nyinyi mnanielewa? Na kuunganisha stima kwako, tutaunganisha bila ya wewe kulipa pesa yeyote. Tunaunganisha stima bila malipo yoyote, sawa sawa? Sasa tukisha kuunganishia wewe stima, hiyo bili ya stima wewe unafikiri kweli mimi nitalipa? Hapana, hapana. Si kazi yangu ni kufikisha stima kwako? Si utajipanga kutoka hapo? Kila mtu ajipange na bili yake bwana. Ama mnasemaje? Kila mtu ajipange na bili yake hapo. Sawa sawa? Ndio nipate pesa ya kuunganishia wengine ambayo hawajapata. Tuko pamoja jameni? Kwa hivyo watu wa Taveta, mimi nimekuja hapa na watu wa Taita Taveta mzima, ya kwamba hiyo mpango tunataka tushirikiane na wabunge wenu na hata ma MCA, ndio tujue sehemu gani haijafikiwa na stima, kijiji gani haijafikiwa na stima, kona gani bado iko giza, ndio tupeleke stima huko, tuhakikisha kwamba tunaweka mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Si mmesikia shetani anapenda mahali iko giza, si ndio? Sasa tukiweka stima, shetani atahama, awache kutusumbua. Tuko pamoja? Asituletee kisirani. Jambo la pili, mimi nimefika hapa kwenu siku ya leo ni maneno hii ya soko. Hapa soko, county government ilijaribu pale nyuma wakashindwa kidogo. Sasa mimi nimekuja kuwashikilia, so nimewapatia hapa shilingi milioni 10 ya kujenga hiyo soko yenu. Contractor yuko hapa na tumekubaliana na huyo contractor. Wapi huyo contractor? Ako hapa. Huyo contractor nimemwambia hii kazi ni kazi kidogo, miezi 2 peke yake inatosha amalize hiyo soko, alafu tuendelee na kazi hiyo ameanzisha. Alafu akimaliza ya pande ile, wale wananchi wako pande hii wahamie ndani ya soko, ndio nijenge pande hii. Tumeelewana jameni? Na soko si hii peke yake. Soko hapa Taita Taveta County tunajenga soko mpya saba. Tumetangaza kandarasi ya Bura Ndogo hapa, tumetangaza kandarasi ya Mgangenyika, tumetangaza kandarasi ya kule Maungu, tumetangaza kandarasi ya Mwatate. Tuhakikishe ya kwamba wale wafanyabiashara wetu ambao wanafanya biashara wasinyeshewe, wafanye biashara mahali kuna heshima, kuna usafi, kuna maji, kuna stima na kuna vyoo, ndio tufanye biashara yetu.